Mtazamaji wa Kunguge TV, hali kama unavyoiona hapa, nipo katika kata ya Kiloka, kijiji cha Msamvu A, na kama unavyoona hali ambavyo ilipo sasa hivi ni mawasiliano yamekatika ya barabara ya njia mbili kati ya Msamvu A na Msamvu B. Hapa kwa maelezo yao wanasema ni kwamba ilikuwa ni daraja la kuvuka wananchi kupata mawasiliano kutoka maeneo kule kwenda mashuleni, wanafunzi pia, lakini pia kuna baadhi ya wanakijiji wakiwa kwenda mashambani kupitia barabara hii. Mvua ambazo zimenyesha usiku kuamkia leo na siku mbili zilizopita imesababisha adha kubwa kama unavyoiona. Wanafunzi leo hawajaenda mashuleni, kama unavyoona wanakijiji leo hawajaenda pia mashambani kwao. Kwa hiyo wito wao kwa serikali ni kuendelea kufanya chochote katika maeneo haya ili waweze kurudi katika hali yao ya kila siku.
Hili eneo ambalo limeathirika zaidi na hii mvua ni eneo la Kimangakenge. Miaka ya nyuma serikali ilikuja kutengeneza, wakati imeanzisha barabara hii ilikuja kutengeneza hiki kidrift hapa cha kuvukia kama kuunganishi cha barabara kutoka Kimangakenge na Kiroka. Lakini matokeo yake hizi mvua zimekuja zimeharibu. Mvua zilizonyesha usiku na siku mbili tatu hizi zilizopita zimeharibu kabisa. Miundombinu imeharibika. Unaona? Imeharibika kabisa. Angalia kama asubuhi nimefika hapa nimekuta watoto wengi sana wa shule wamejazana eneo hilo wanataka kwenda shule. Nikalazimika niwaambie kwamba wanatakiwa kwamba waweze kurudi kwa sababu ilikuwa ni shida. Na wananchi wengi ambao walitegemea kwenda mashambani na kwenda kwenye shughuli zao mbalimbali wameshindwa, maana sehemu hii ilikuwa imekata kabisa mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nalilia kijijini kwetu, daraja zetu kila wakati inatengenezwa sio nzuri. Kwa inatengenezwa, mvua ikija inapasua pasua, na wakati watu wananchi twalilia nchi yetu sio nzuri. Mpaka sasa hivi kupita ni kazi. Tunapita kwenye magogo. Watu zetu wanasoma, wanashindwa kwenda shule kwa kupita hamna. Kwa hiyo tuomba Mama Samia utusaidie kwa msaada wako. Sisi tupo Kiroka, kijiji cha Jovuva.
Yaani tumepata shoti daraja, hata wanafunzi kwenda shule na walimu pia, na sisi wakulima yani tunashindwa kuvuka kwenda shamba. Hapa nilipo nilikuwa naenda shamba, nishashindwa, narudi nyumbani. Mimi naomba msaada kutokana na serikali na kiongozi wetu Mama Samia awe ajitahidi kutushughulikia shughuli hili, tupate kwa haraka watoto waende shule kupata elimu.
Mimi ni mjumbe wa serikali katika serikali ya Jovuva. Ni kweli mvua imetuletea adha kubwa sana. Nafikiri nyi wenyewe kama hivi mnavyoona. Umeona watoto wanashindwa kwa sababu hapa ni daraja. Lakini sasa mpaka hivi sasa ina maana daraja halipo tena. Umeona daraja halipo tena. Ina maana watoto wanashindwa kwenda shule. Ina maana kwa mfano kama leo wanafunzi wengi sana wamerudi. Yaani huwezi kumpitisha mtoto hapa.
Hali hii inavyoonekana hapa, endapo mvua itaendelea kwa kipindi cha muda mrefu kidogo, ama mwezi ama wiki kadhaa, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa wanafunzi kuto kwenda mashuleni na wanakijiji kuto kwenda kufanya shughuli zao za kila siku, hasa mashambani na maeneo ya kuja kutafutia riziki. Nikiripoti kutokea hapa Kiloka, mimi ni Rajab Jafari wa Kunguge TV.